Siku ya leo ni siku ya uzinduzi ama launch ya LED screen ambazo zinaozunguka uwanja huu wa Azam Sports Club. Okay. Habari za wakati huu mabibi na mabwana wakubwa, shikamooni. Naomba kuchukua nafasi hii kama Natken Tanzania, siku ya leo tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kulaunch LED screen ambazo kampuni yetu ya Natken ndo tunahusika nazo katika installation, maintenance, lakini pia kuuza hizi screen. Na siku ya leo tumekuja kwa ajili ya hizi screen zote ambazo unaziona zimezunguka uwanja wa Azam Football Club. Kwa sasa nisichukue muda mrefu, niweze kumkaribisha kiongozi aweze kutoa maneno ya ufunguzi, alafu tuweze kuanza shughuli yetu rasmi. Karibu kiongozi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijasikia jamani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii, mimi naitwa Tunga Ali, ni meneja masoko wa klabu ya Azam FC. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu shughuli yetu tulikuwa tunabadilisha ratiba sana, lakini akawa anatuunga mkono katika kila jambo. Hii ndio inamaanisha ule ulezi wa baba ndio unaokwenda kuonekana. Tanzania mpya ndio hii. Nitumie fursa hii pia nimkaribishe Pia mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Mheshimiwa Alu Huruma, katibu tawala wa mkoa wa Temeke Nicodemus, lakini mstahiki meya wa Temeke ndugu yetu Abdalla Mtinyika ambaye pia ni mlezi wetu, tunashirikiana naye kwa namna nyingi sana usiku na mchana kuhakikisha tu kwamba klabu ya Azam FC inaweza kusonga mbele. Lakini pia kuna management ya klabu ya Azam FC kwa maana inaongozwa na chairman wake Nasoro Idrisa Fadha ambaye leo amepata dharura, lakini kama mnavyojua Azam TV ni burudani kwa wote.
Mtazamaji wa Azam TV, nikwambie tu kwamba lile jambo ambalo ulikuwa unalisikia mitandaoni, ulikuwa unalisikia katika vyombo mbalimbali vya habari likipigiwa kelele kwamba ni jambo kubwa ambalo linakuja kufanyika hapa katika uwanja wa Azam Complex na klabu ya Azam FC, siku yenyewe na muda wenyewe ndio huu ambao tupo hapa, na ni tukio ambalo utapata kuliona mubashara kupitia Azam TV kwa maana ya Azam Sports 1 HD. Vipo vingi sana ambavyo vinaifanya Azam FC kuendelea kuwa klabu ya kipekee katika mpira wa Tanzania, lakini pia vipo vingi sana ambavyo vinaendelea kufanya makampuni ya SSB kwa ni makampuni yanayoongoza kwa uwekezaji katika nchi hii ya Tanzania, na moja kati ya vitu hivyo utakwenda kuviona hapa siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex, timu ambayo imefanya mapinduzi makubwa katika mpira wa nchi hii, lakini inaendelea kuheshimisha na kufanya uwanja wa Azam Complex kuendelea kuwa uwanja wenye hadhi ya kipekee katika nchi hii ya Tanzania. Na leo hii Azam FC inakwenda kusaini mkataba makubaliano na kampuni ya Natken Tanzania, Natken Limited ambayo inakwenda kuweka hizi mbao za matangazo za kisasa na za kielektroniki kwa maana ya LED perimeter screens katika uwanja huu wa Azam Complex. Ni kitu ambacho kinaenda kufanya uwanja wa Azam Complex kuendelea kuwa uwanja wa kipekee na wenye ubora wa hali ya juu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngora, na kwa sasa mtaalamu wa masoko katika kampuni ama katika klabu ya Azam FC Tunga Ali anaendelea kuzungumza na kuendelea kutoa ukaribisho kwa viongozi mbalimbali ambao wamefika katika tukio hili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam.
Tunaendana na teknolojia. Teknolojia hii tuliyoifunga hapa ni teknolojia ambayo ulimwenguni kote sasa hivi, yani ukiona ile Madrid, ukienda Emirates, viwanja vyote vile, sisi ndio tunafuata ile teknolojia ile, kwa maana kuonyesha ile Tanzania inawezekana kufanya mapinduzi ya soka. Na kubwa, lakini nitumie fursa hii tu kukwambia mgeni rasmi Mheshimiwa Albert Chalamila, uwekezaji huu unafanya kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu umeona tumeanzisha hapa kama mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan alianzisha Royal Tour, na sisi tulianzisha mambo mengi kumuunga mkono mama, kwa maana hata sisi tulifika mlima Kilimanjaro, kwa maana tukizindua jezi tunafika kule. Lakini isitoshe tu kwamba hii ni matangazo ambayo yatatumika pia hata kuisupport Royal Tour. Ukiweka matangazo ya wanyama hapa, inamaanisha ulimwengu mzima yanaweza kuonekana. Kwa mfano hapa uwanja wetu unaingia takriban watu 10,000, lakini tuna utaratibu wa kujenga uwanja ambao utafika watu 20,000. Lakini angalia advantage ambayo unaipata mtu ukitangaza hapa, inamaanisha watu 10,000 wataona, na wale watu takriban milioni 1 ambao wanaangalia Azam TV na watu ambao wanaangalia blogs mbalimbali wanaweza kuona matangazo. Kwa hili ni jambo kubwa ambalo linakwenda kushuhudia. Lakini nitumie fursa hii kwanza kukushukuru wewe kwa kuweza kufika, kwa sababu wewe ni mlezi, kila jambo ambalo unaitwa unaweza kufika. Hili ni jambo kubwa kabisa, na sisi kama klabu ya Azam FC tunakushukuru. Lakini nitumie fursa hii kumkaribisha CEO aweze kuendelea. Asante sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Azam FC nichukue fursa hii kumkaribisha mkuu wa mkoa, mwenye meya wa jiji, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, meya wa Temeke, meza kuu, makamu wa Azam FC Ibrahim Natken, washabiki wa Azam FC, washabiki wa mpira na washabiki wote na wageni, karibuni sana. Kama alivyotangulia kusema Mr. Tunga, uwanja wetu una takriban miaka 13 Tangu uzinduliwe, na tumeweza kufunga hizi perimeter board mwaka jana, lakini zilikuwa hazijazinduliwa rasmi, na sasa tumeingia mkataba na kampuni wazawa ambao ni Natken, na leo ndio launch yake ambayo inakwenda kufanywa live muda mfupi ufuatao. Kama alivyosema Tunga, kwa kufunga hizi perimeter board bado tunaendelea kusaidia ukuaji wa miundombinu ya Tanzania, lakini pia tunaendelea kwenye kutangaza matangazo mengi ambayo sasa yatakuwa yanakwenda live, ambayo watu watakaokuwa wakiingia hapa uwanjani takriban 10,000 watakuwa wanapata kuona tangazo lolote linalopita kwenye matangazo kwenye perimeter board hizi hapa. Lakini wanaoangalia kwenye TV watu takriban 100,000 wataweza kushuhudia chochote ambacho kitakuwa kinatangazwa kwenye hii. Lakini pia tuna support serikali yetu kama kwenye swala la Royal Tour, kitakachotangazwa chochote hapa cha nchi yetu, milima, mbuga, chochote ambacho kinahusu utalii wa ndani, nchi nzima itapata kuona, lakini dunia nzima itapata kuona. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi, nimkaribishe rasmi MC aendelee na tukio letu.
Asante sana kwa machache tuliweza kuyajua. Naomba makofi mengine sana kwa sababu screen hizi za LED sio tu screen, lakini pia ni fursa kwa watu wengine kuweza kujifunza, lakini pia kutangaza biashara zao kupitia screen kutoka Natken. Kwa sasa nahitaji niweze kumkaribisha Mzee Nakokumbi, MD wa Natken Limited, aje naye kutoa maneno yake kidogo.
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa mchana wa leo. Habari za mchana, mabibi na bwana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke, Makamu Mwenyekiti wa Azam FC, CEO wa Azam FC, Mkurugenzi wa Mahusiano wa Bakhresa Group Madam Rehema, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kilichotukutanisha hapa kwa kifupi sana kwa sababu ya muda ni tukio la kulaunch perimeter LED display hapa Chamazi Complex, ambalo tukio hili litashirikisha Azam, uongozi wa Azam FC pamoja na kampuni ya Natken. Kitu ambacho ningeweza kushauri au kuzungumzia kwa uchache kuhusu perimeter LED display. Kwa nini perimeter LED display? Kuna utafiti ulifanyika katika chuo cha Stockholm, Sweden. Wanasema kwamba kama sanaa na sayansi vikifanyika ipasavyo, basi tangazo ambalo litakuwa linaonekana kupitia kwenye perimeter LED display linaweza likasababisha anayeangalia mpira akaacha kuangalia mpira akaangalia hilo tangazo. Kwa hiyo pamoja na ukweli kwamba tangazo ambalo au branding ambayo itakayofanyika kwenye perimeter LED display itaenda viral kupita kawaida, lakini pia kama litafanyika kwa usahihi, basi yule mtazamaji anaweza akaacha kuangalia mpira akaangalia hiyo brand. Kwa hiyo kutokana na hili tunawa encourage wafanyabiashara, taasisi mbalimbali za umma na za watu binafsi kuweza kutangaza bidhaa zao, huduma zao kupitia perimeter LED displays ambazo ziko hapa Chamazi. Lakini pamoja na hayo, ameongea hapa aliyetangulia kwamba kuna namba kubwa sana ya watu ambao wanaweza kuliona tangazo kwa muda mmoja. Kwa mfano uwanja wa Chamazi tunaambiwa unaingia watu 10,000. Ina maana watu 10,000 ambao wako uwanjani wataliona tangazo lako.
Kuna mtu ambaye yuko nyumbani, hayuko Dar es Salaam, yuko Kigoma, anaangalia mpira kwenye kibanda umiza, ataliona tangazo lako kupitia perimeter LED display ambayo iko hapa Chamazi. Na kuna mtu mwingine, let's say yuko Uingereza, anaangalia mpira kupitia labda Azam Max, ataona tangazo lako ambalo linakuwa displayed katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Kwa hiyo tunawa encourage wafanyabiashara, taasisi mbalimbali kuivamia hii fursa kwa kadri ambavyo watakavyoweza ili kuweza kuongeza thamani katika biashara zao. Naomba baada ya kusema hayo nirudishe mic kwa MC.
Okay, baada ya kuweza kusikiza maneno mafupi, tunaomba tumkaribishe kwa sasa Madam Mwinga Masoko, na hili ndo shughuli yake ambaye aweza kuisimamia na yeye ndio ametuleta hapa. Kwa hiyo meneja Masoko, Madam Mwinga, ni nafasi yako kuweza kuongea lolote.
Asante sana MC kwa nafasi hii. Habari za jioni ndugu wageni waalikwa. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa jambo hili, maana haikuwa rahisi lakini pia haikuwa ngumu sana kwa sababu alikuwa upande wetu. Lakini pia kwa nafasi ya upekee ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mgeni rasmi. Asante sana kwa uwepo wako. Yaani najua una majukumu mengi mno, lakini umetupa dakika chache kuwepo hapa kushuhudia tukio letu hili kati yetu sisi na Azam FC. Asante sana. Lakini pia naomba niwashukuru Azam na management nzima. Asanteni sana kwa kutufikiria sisi NATCAN, kwa kutupa nafasi hii ya kipekee. Yaani Tanzania ni kubwa, lakini kutuchagua sisi NATCAN ni jambo la kipekee mno. Kwa hiyo sijalichukulia kama ni kitu kidogo, nimelichukulia kwa uzito wake na tunashukuru mno mno mno. Asanteni sana kwa kuja, kwa kuacha majukumu yenu ya leo na kuja kwetu kwenye hii shughuli. Nawashukuru sana. Yaani tunalichukulia kwa uzito, sio kwa udogo. Asanteni mno, kwa sababu bila ya ninyi hii shughuli isingefanyika na kusingekuwa kuna shughuli. So mimi ni manager masoko upande wa NATCAN, and hii ni nafasi nzuri mno kwa wafanyabiashara na pia wadau wa michezo hasa wa mpira. Kwa hapa kipindi cha msimu wa ligi au mipira, Azam ina platform nzuri sana kwenye social media, lakini pia hata kwenye TV na radio, as well as sisi NATCAN platform zetu zote za social media ziko active. Kwa hiyo kwa mteja yoyote ambaye anajua masoko au mwenye kampuni na anaipenda kampuni yake, hii hapa ni fursa nzuri sana, yaani mno. Una uhakika kabisa kwamba tangazo lako au services zako utakazozi advertise hapa zitawafikia maelfu ya watu, kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinatukanisha watu wengi ulimwenguni. Yaani ni lugha ambayo inaeleweka kwa kila mtu. Yaani mzungu anaelewa, an Indian anaelewa, na sisi tunaelewa. So tutumie hii fursa ya sekta hii ambayo tumepata hapa ili kupanua masoko na kuweza kujitangaza zaidi. So karibuni sana NATCAN, karibuni pia Azam. Asanteni sana kwa kuja. Muwe na jioni njema.
Okay, asante sana. Alikuwa anafahamika kama Madam Mwinga. Kwa sasa natoa nafasi kwa corporate manager Madam Rehema, naye aje atoe maneno yake machache hapa kuhusiana na kilichotuweka hapa siku ya leo. Corporate manager Madam Rehema, hii ni nafasi yako kuweza kuongea na Watanzania.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi mbalimbali waliofika katika tukio hili, viongozi wa Azam FC, wageni waalikwa, Mabibi na mabwana, habarini za mchana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kutufikisha katika siku hii leo ambayo tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana. Lakini pia tukushukuru mkuu wa mkoa kwa kutoa nafasi na muda wako kuja kushiriki nasi katika hili tukio. Tunakushukuru sana pamoja na viongozi mbalimbali. Sisi kama Bakhresa Group, Azam FC ni mtoto wetu mmojawapo. Kwa hivyo unapoona mtoto anafanya vizuri, kwa kweli unakuwa na furaha na unashukuru. Tumekuwa tukisema kila siku kwamba hizi LED kwa hapa Tanzania ni teknolojia kubwa sana, lakini tunaitumiaje? Kwa hivyo tumekuwa tukiumiza vichwa na kutafuta namna gani tunaweza tukaitumia vizuri. Kwa hiyo kwa hii leo kupata mbia ambaye tunaweza tukafanya naye biashara pamoja ni jambo kubwa sana, kwa sababu huwa tunaamini kwa nini tuone vitu vizuri nje ya nchi wakati hapa Tanzania pia tunaweza tukavipata. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo kwetu ni kubwa sana, na tunakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuja kushuhudia. Ila ningewaomba tu Watanzania wenzangu, kwa sasa tutumie nafasi hii kuweka matangazo yetu katika LED hii. Hamna haja ya kwenda kupeleka kule nje, nafasi iko hapa Tanzania. Na kikubwa, unapotangaza hapa, unatangaza kwa watazamaji ambao wako uwanjani, kwa wale ambao wanaangalia match katika TV na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa unapotangaza hapa unapata advantage kubwa zaidi kuliko hata sehemu nyingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania na wote ambao wamefika katika tukio hili adhimu kabisa kwetu sisi. Karibuni sana na asanteni sana.
Okay, asante sana madam. Na kwa sasa namkaribisha Vice Chairman Omar Kwe wa Vice Chairman wa Azam FC, naye aje aseme maneno yake machache hapa. Nakukaribisha sana Vice Chairman Mr. Omari, uje uzungumze na Watanzania.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mengi yamesemwa na muda umekuwa mchache. Kwa kuzingatia hilo, ni nafasi sasa ya mheshimiwa, lakini kabla hatujamleta mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, kuna ugeni ameambatana nao. Ingekuwa ni vizuri au ni busara waseme neno au watoe hata salamu tujue uwepo wao. Kuna katibu tawala, kuna meya na mkurugenzi wa manispaa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mheshimiwa Mkurugenzi, uongozi mzima wa Azam FC, mashabiki wote wa Azam mliopo hapa hapa na waliopo nyumbani wanatutazama, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyetuwezesha tukafika hapa tukiwa wazima wa afya ili kuweza kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria na nadhani ni la kwanza kufanyika kwenye nchi yetu. Pongezi sana kwa kampuni Azam FC. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi. Naamini una majukumu mengi, una kazi nyingi, na hata wakati nawasiliana na msaidizi wako aliniambia ulikuwa kwenye shughuli nyingine, unamalizia na unakuja hapa. Na hii ni kutokana na thamani na unavyothamini michezo katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kwa kipekee sana naomba nichukue nafasi hii pia kuwapongeza Azam FC. Mmekuwa nadhani kampuni ya kwanza au timu ya kwanza kumiliki kiwanja cha kisasa kizuri kama hiki. Na leo mnakuwa timu ya kwanza kuleta teknolojia ya matangazo kwa njia ya digital. Makofi kwenu.
Kwa kufanya hivi mnaunga mkono moja kwa moja kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuendeleza michezo nchini. Nyinyi Azam mnafanya kwa vitendo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niko hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa niaba ya mkuu wa wilaya, na ameniagiza nikuelekeze na nikuambie kwamba wilaya ya Temeke ipo salama, kuna amani na utulivu, wananchi waendelea kufanya kazi zao za kila siku bila kuwa na gubda yoyote. Na ndio maana na sisi tuko hapa tukiwa na amani na utulivu kushuhudia moja kwa moja Azam wakifanya mambo ya digital. Asanteni sana. Baada ya hayo, la mwisho kabisa. Mimi ni mshabiki wa timu moja kati ya zile timu kubwa mbili. Sasa kwa maendeleo haya ya Azam FC, mara nyingi timu yangu mteja wenu kila ikifika hapa mnaifunga. Sasa kwa maendeleo haya nadhani wataendelea kupigwa goli nyingi sana wakija hapa. Maana watakuwa wanashangaa TV na matangazo badala ya kucheza mpira. Basi kabla sijatoka, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkurugenzi naye aweze kuwasalimu kidogo. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mstahiki meya, uongozi wote wa Azam, wapenzi wote wa Azam, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ya kwangu ni kutoa salamu, lakini pia nimehamasika sana na uwekezaji mkubwa ambao Azam umefanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Halmashauri ya Manispaa ya Temeke tunaahidi ushirikiano na Azam FC, Azam kampuni, kwa sababu wako ndani ya halmashauri yetu. Na mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri, moja ya jukumu kubwa ambalo ninalo ni kuhakikisha shule zetu za sekondari na msingi michezo tunaisemea, lakini tunaweka msisitizo katika sekta ya michezo ili watoto wetu tuibue vipaji na waweze kufanya vizuri. Kwa tutashirikiana na Azam katika kuibua michezo, katika kuibua vipaji kwa shule zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwangu mimi ilikuwa ni kutoa salamu, lakini kutoa pongezi. Na la mwisho na mimi niseme, mimi ni mpenzi pia wa timu moja kubwa, lakini kwa haya yanayofanyika hapa ninashawishika kuhamishia Azam. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana.
Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe mstahiki meya naye aweze kusema mawili matatu. Bado ana huzuni, timu yake ilifungwa juzi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam, Vice wa timu yetu ya Azam, CEO Dada Rehema, mwakilishi wa makampuni, mkurugenzi wa NATCAN na viongozi wote, katibu tawala, mkurugenzi na rafiki yangu sana Tunga, mashabiki wenzangu wa Azam mlioko hapa na wananchi mbalimbali. Mimi sina maneno mengi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Wanatemeke tumefurahishwa sana na jambo hili, na mimi nimekuwa karibu sana na Azam, na licha ya timu zetu hizo, lakini spidi ya Azam sasa ni kubwa, inatuvuta zaidi. Na mimi hata ukifuatilia peji yangu ya Instagram, sina timu niliyoposti nimevaa jezi zaidi ya Azam. Ili Popati anajua na Tunga anajua. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi hapa ni nyumbani, nimekuwa karibu sana kwa sababu mimi mtu wa mpira, na tukio hili hapa kiukweli ni kubwa sana kuwa kwetu Temeke, sababu kwa sisi ambao tumetembea viwanja vingine duniani, kwa kweli haya ni mapinduzi makubwa.
Tunaona kwenye viwanja vikubwa sana vya Spain na nchi nyingine. Sikutegemea kama na sisi Tanzania kuna siku tutafika hatua hii. Kwa kweli Azam mmefanya kitu cha kimapinduzi, mnaendelea kuongoza mapinduzi ya kimpira na mapinduzi kwenye nyanja nyingi sana za nchi yetu, na mnamuenzi na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Na mimi kama shabiki kabisa wa Azam niko pamoja nanyi. Kubwa sasa tucheze mpira, tucheze pasi nyingi, tuonyeshe mambo ya ajabu uwanjani. Sio limebaki hilo tu, umeleta watu kwenye timu na uliniahidi, nilikuwa nakwambia ukasema Meya, tutaleta majitu, na kweli majitu tunayaona, watu wanatisha. Tunachotaka mashabiki wa Azam, mtu akifika hapa apigwe 6, 8. Hii timu wala hatuna tabu ya kulazimisha mashabiki. Bosi mchezaji ananijua mi mtu wa mpira, sio chezeni mpira. Kimfunga mtu 6-7 hapa, 6-7, 6-7, heshima itapatikana. Na hata hizi timu zetu za kulisi ambazo zinatusumbua, mambo mengi yatakaa sawa. Tunataka magoli, tunataka mpira, tunataka pasi nyingi mpaka zinamwagika. Asante sana.
Asante sana mstahiki Meya, na mimi naunga mkono watu watafungwa, kwa sababu unapocheza huku unaona TV pembeni mpaka uzoee hiyo shughuli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijakukaribisha kwa ajili ya kuongea na hadhara hii, nimeelekezwa kutakuwa kuna tukio la uwekeaji sahihi. Mkataba utafungwa pale na utasimamia kushuhudia tukio hili la kihistoria, na kuomba sasa nikukaribishe kama wako tayari tusogee mbele na mkuu wa mkoa atashuhudia. Akitoka pale atakuja kuzungumza moja kwa moja. Karibuni.
Nyosha mikono juu, chui kama unaipenda Azamu mikono juu. Oh, Azamu yetu, hatuna maneno tunafanya yetu. Oh, Azamu yetu, ushindi jadi yetu, Azamu yetu. Ole, ole, ola. Ole, ole, ola. Zetu dua hatuvunji nasi, mpira uwanjani mwendo kasi kasi, timu bora kama mbele hiyo ipo wazi, hata Barcelona toboi akija Chamazi. Au wamekanyaga leo, mama, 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 weka weka, au watatukoma leo, hapo kule wewe, eti watauweza moto? Hawauwezi moto, moto Azamu baba, hawauwezi moto, nasema watauweza moto, hawauwezi moto, moto watoto wa Chamazi moto, hawauwezi moto. Wambie tunakuja kivingine, Balesa wambie tunakuja kivingine, wambie tunakuja kivingine, wambie tunakuja kivingine. Wakiuliza sisi nani? Azamu bara. Wambie Azamu bara, Azamu bara. Kipre Junior anang'aa, Azamu bara. Tape Edinho shujaa, Azamu bara. Prince Dube tupela, Azamu bara. Yusufu Balesa una baya, naona uwekezaji Azamu kama Ulaya, cheki wachezaji. Yusufu Balesa una baya, naona uwekezaji Azamu kama Ulaya, cheki wachezaji, kichwa saka kazi, semaji la wasemaji, Ali Ahmada na daka, yani mpaka radi. Boss yes kawambia tusubiri, Pascal Msindo apake pilipili, Roja kola magoli utitiri, Tepsi Evans kichwa bongo miguu ipo Brazili. Nyosha mikono juu kama unaipenda Azamu mikono juu. Nyosha mikono juu kama unaipenda Azamu mikono juu. Nasema mikono juu, wote mikono juu, tuweke mikono
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kushuhudia utiwaji wa sahihi na makubaliano kati ya kampuni ya Azam na kampuni ya Nictel, na nimefurahi ni kampuni ya wazawa.